Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunapenda kukushukuru sana kwa ajili ya zawadi ya maisha uliyomjalia baba yetu Baba Askofu Joseph Mathayo Jali. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mema mengi tuliyopokea kutoka mikononi mwake. Tunakushukuru kwa ajili ya ushuhuda mzuri utakaodumu daima. Lakini pia tunaomba faraja itokayo kwako, ukawe mfariji na mwanga wa matumaini kwa watoto wako wa dayosisi hii na uongozi mzima, lakini pia kwa familia yake. Tusaidie sisi sote kupiga vita nzuri ya imani, ili na sisi tukimaliza mwendo basi tuvuke na kuvalishwa taji la uzima wa milele. Baba, unene nasi, Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Tukae. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, Baba Askofu Daktari Alex Malasusa, waheshimiwa maaskofu mliopo, wasaidizi, viongozi wote wa serikali na vyama, wachungaji na washarika kwa ujumla, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kuwa na sherehe njema ya mwisho ya kumuaga baba yetu. Ni ibada itakayokuwa ya kihistoria katika maisha yetu ya kila siku kwa sababu ya alama alizoziacha. Nikushukuru kipekee mkuu wetu wa kanisa ambaye katika vitabu ametajwa kwamba ndiye mhubiri, lakini ana uwezo wa kuagiza na ameniagiza na mimi nisingeweza kukataa. Nakushukuru sana mkuu wetu wa kanisa. Nilete salamu za pole kutoka Dayosisi ya Magharibi kule Kigoma, ambayo kama mnavyojua ninyi Dayosisi ya Kaskazini Mashariki mmekuwa walezi wetu, tena walezi wazuri sana. Na kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kama watoto. Na mzee alitumika, yako majengo ya makanisa ambaye aliweka jiwe la msingi na kuzindua, na jina lake litaendelea kutangazwa kule Kigoma kwa sababu ameacha alama hiyo. Baba Askofu, tunakupa pamoja na dayosisi nzima na familia, na wana dayosisi wangetamani kuja wote, lakini kwa sababu ya umbali wamenituma ili niweze kuwawakilisha. Lakini pia Baba Askofu Daktari Yohana Nzelu alipojua kwamba ninakuja, ametuma salamu za pole kutoka Dayosisi ya Kusini Mashariki mwa Ziwa Victoria, Shinyanga. Wote wanawapa pole sana. Ndipo soma mstari huu ambao kwa kweli upo katika vitabu vyetu. Unaona jinsi Mungu anavyomhakikishia Musa kwamba uso wake utakwenda pamoja naye na hivyo atapata raha. Ndugu zangu, raha ya kweli, raha ya kweli inatoka kwa Mungu. Wanadamu tumezoea na iko misemo mbalimbali. Wakati mwingine tunasema raha jipe, lakini raha hiyo mwisho wake daima inakuwa taabu na majuto. Raha ya kweli inatoka kwa Mungu mwenyewe. Mzee wetu Ameishi maisha ya raha. Ukisoma historia yake unaona hakuna mahali ambapo amejuta kwa nini alichagua kumtumikia Mungu. Ingawa sasa siku ile nyumba ile ishara ilipoungua, sijui alisikitika, sijui alifurahi. Sasa mama labda baadaye atatuambia. Lakini unaona kwamba ameishi maisha ya raha. Mzee wetu alilipenda kanisa. Nimefuatilia vizuri historia ilivyoandikwa. Alianza kumtumikia Mungu kabla ya kuwa mchungaji. Alianza, nimefuatilia, nimesoma historia, hata kujaribu kulinakshi kanisa lake la nyumbani. Na wakati ule hakuna rangi, hakuna chokaa, wanachimba udongo bila shaka kutoka mahali fulani, hata kama ni mbali, wanakuja wanataabika, wanajaribu kulipendezesha ili maskani za Bwana ziweze kupendeza. Inawezekana siku hizi kwa sababu kuna teknolojia, kuna rangi, tusione, lakini bado baba askofu, yako makanisa ambapo unawakuta washarika na mchungaji wao na wazee wa kanisa, makanisa yakiwa machafu machafu. Lakini wao walitaka kanisa la Mungu lipendeze. Lakini pia hiko roho inayojengeka miongoni mwetu siku hizi. Tunapenda sana kutumia fedha na kuajiri watu kufanya usafi na kupamba makanisa. Mimi nawasihi, jaribuni kila mmoja katika nafasi yake, tenga muda kidogo angalau mara moja kwa mwezi kwenda kusafisha na kutakasa kanisa la Mungu. Ina baraka zake. Tusipende sana kila mara kuajiri watu kupamba, kuajiri watu kusafisha. Ni lazima wakati mwingine utumie mikono yako kusafisha ili hata Mungu aone mapenzi yako. Ushuke, utoke katika ufahari wako, utoke katika mamlaka yako, unyenyekee chini ya Mungu kwa kufanya usafi wewe mwenyewe. Na mimi mara nyingi nikiwa askofu sijapata nafasi, lakini nilipokuwa mkuu wa jimbo, mara nyingi siku za Pasaka na Christmas nilikuwa naenda kusafisha madhabahu, na washarika wengine wanashangaa nasafisha kwa sababu ninajua Mungu aliyeniumba anapenda nifanye hivyo. Alianza kumtumikia Mungu kwa kuhamasisha vijana wenzake wafanye kazi za ujenzi, ujenzi wa makanisa. Wanasomba mchanga, wanacheza kampira kidogo, wanajenga makanisa. Na mimi sasa, baba askofu, ukiniruhusu, najua katika diocese yako wako washabiki wazuri sana wa Yanga na Simba. Katika ile shule ya Bishop Joseph Jali, ile seminari, washabiki wa Yanga mtupe darasa moja tulione, washabiki wa Simba mtupe darasa. Na mimi nitafika kuona, hata ukinipa heshima nizundue labda la Yanga. Mimi ni mwana Yanga of course. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida sisi wa Afrika wakati wa msiba hatucheki. Sasa mkicheka tena itakuwa tabu. Mzee wetu baada ya kuwa mchungaji alitumika sana, na katika utumishi wake amefanya kazi kubwa. Kama nimesoma vizuri na kusikiliza vizuri, hata kathedro hii ana mchango mkubwa kuhamasisha kulijenga kanisa hili.
Amemaliza kazi yake vizuri. Kazi ni kwangu mimi na wewe. Wewe unaacha alama gani? Wengine sisi tumekaribia ile 70 ambayo Biblia inatupa. Nguvu zinaanza kuisha, unaacha alama gani? Kuna mahali pengine tukienda kwenye ibada za mazishi, watu wanashindwa hata kupata historia ya kusoma. Mnampa kazi MC, anabaki kusoma alizaliwa, akaishi, akafa. Nisaidie kunimuuliza jirani yako, ukiitwa leo unaacha alama gani? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na retreat tukijiandaa kubariki mchungaji Jumapili iliyopita. Kati ya wawezeshaji wetu mmoja alituambia mchungaji ambaye alikabidhiwa usharika akakaa pale miaka 7, na kati ya mali alizokuwa amekabidhiwa vilikuwemo vikombe 6, na siku ya kukabidhi akakabidhi vikombe vile 6 kwa uaminifu kabisa. Sasa askofu akasema ni afadhali angevunja kimoja akaacha alama kwamba angalau alivunja kikombe kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshakubaliana tusicheke. Baba askofu, nimefuatilia vizuri, alikuwa na upendo, upendo wa ajabu ambao hata kidogo alichokipata yeye alipenda akitumie na wenzake. Ya juzi, Christmas yake ya mwisho, hata kama umezeeka, fedha ni tamu. Kwa sababu wako watu hata fedha isiyo ya kwao inakuwa tamu, wanashawishika kukwapua. Baba hakuwa na uchoyo, alipenda kugawana kile kidogo alicho nacho ashiriki na wenzake. Mimi niwaambie, dunia hii tunayoishi iko mali ya kutosha, resources za kutosha, chakula cha kutosha. Wakazi wa dunia hii kula tukashiba, tukaishi vizuri, tukaondoka. Tatizo kubwa linalotupata, wako wachoyo wachache wanaojilimbikizia mali na vitu kiasi kwamba wengine wanakosa chakula wakati wengine wana chakula cha kumwaga. Ukifuatilia statistics za dunia, 20% ya matajiri inamiliki 80% ya mali asili tulizo nazo duniani. Alafu sisi 80% tunabaki kugombania 20% zilizobaki. Taabu ya kuchukiana, taabu ya rushwa, taabu ya wizi inatokana na kujipenda na kutaka kula peke yako bila kula na wengine. Tukitaka tuishi vizuri, tupendane na kile kidogo tunachokipata tukigawane.
Tutanawiri, tutanenepa, tutapendeza, tutatembea kwa bila stress, bila taabu. Tutapata raha itokano na kumuona Mungu anayetuagiza umpende jirani yako kama nafsi yako. Hata katika levo ya familia, tusipogawana kile kidogo tulicho nacho kwa uwiano, hata katika familia tutabaki kugombana na kupigana. Sisi zamani Wahaya walikuwa wakati wa kula wapendi uangalie wenzako mnaokula, wanataka uiname tu ule. Mimi nikatafiti nikaona kwa sababu wazee walikuwa wanapewa lesheni kubwa ya mboga, labda walitaka tusione. Mimi nakumbuka mwaka wa 1998 Baba Askofu Joseph Jali alikuwa mhutubu wa neno kuu la mkutano mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, sehemu moja inaitwa Ilemela. Tulikaa naye kwa wiki moja. Akatwambia huku kwenu kuna ndege, sasa jina lake nimeshindwa kulipata kabisa, lakini akitaka kuruka yale mabawa zake anapotaka kuyatoa ili aanze kuruka, yale mabawa yanasema to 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 toshe. Na akatuambia kwa Kisambara ni tuko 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 pamoja. Sasa yule ndege alipoona yale mabawa yanasema tuko pamoja akakasirika. Siku moja akasema mimi naruka, alafu yenyewe anasema tuko pamoja, akayanyofoa yale mabawa. Alipotaka kuruka akuruka tena. Lengo lake alitaka tuonyeshe ili tuweze kufanikiwa katika kazi ya Mungu, tuweze kufanikiwa katika kumshuhudia na kulijenga kanisa la Kristo, tunahitaji umoja. Umoja, ndugu zangu, sio tu kwamba ni jambo la kuigiza, ni jambo tunaloagizwa na Yesu Kristo mwenyewe. Anasema wote wawe na umoja kama tulivyo mimi na wewe. Na hata Watanzania tunajua vizuri umoja ni nguvu. Ndugu zangu, msiba huu utulete pamoja. Msiba huu tuunganishe. Na sisi wa Afrika tunajua wakati wa misiba ndio wakati wa kurudi pamoja, ndio wakati wa kula pamoja, ndio wakati wa kutengeneza na kuwa kitu kimoja. Ili kanisa la Mungu lijengwe, tunahitaji tutumie msiba huu kujenga umoja wa kweli ndani ya dayosisi na ndani ya kanisa la Mungu. Mwisho, jambo ambalo anatuachia ni kubwa mno. Alikuwa mwana uamsho. Simesikiliza historia. Na uamsho sio kama uokovu wa siku hizi wa kurukaruka. Uamsho ulijengwa katika mambo matatu. Baada ya kusoma neno la Mungu, mkahubiriwa, ulikuwa unaguswa, unatubu. Jambo la kwanza. Baada ya kutubu unatengeneza. Kama Zakayo, salipotubu alienda kuuza na kugawa mali. Na jambo la tatu, unaenda ukishuhudia. Na ndiyo mafundisho ya Kiluteri.
Tunatubu kila siku kwa sababu sote tumetenda dhambi na sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na sote tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji kutengeneza kwa sababu Mungu wetu aliyetuita ni mtakatifu, na katika Petro anasema iweni watakatifu kwa sababu Mungu aliyewaita ni mtakatifu. Tunaendelea kushuhudia kwa sababu ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwenda duniani pote tukihubiri, tukifundisha hata ukamilifu wa dahari. Uso wa Mungu ukienda pamoja nasi, tutamshuhudia Mungu, tutamtumikia Mungu, tutapata raha katika maisha haya na baadaye tutapata raha katika uzima wa milele. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen.